Miongoni mwa picha ambazo zinazidi kutrendi na kuclick headlines kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nazungumzia picha ambazo Fahyma ameonekana akiingia studio na kupiga picha kali sana za kipindi kile za Valentine, lakini pia bila kusahau kuna picha nyingine ambazo amekuwa akiziposti kuhusiana na mahusiano yake baina yake pamoja na mume wake ama mpenzi wake Vanny Boy Rayvanny, ambapo Fahyma ameonekana akiwa kwenye gari pamoja na Rayvanny, lakini Rayvanny alikuwa akisikika tu sauti, ye Fahyma alikuwa mbele kwenye siti kama unavyomuona kwenye video hapo, na aliweza kufunguka na kuongea mambo mbalimbali ambayo yalionekanika ni kama vijembe vinavyoenda moja kwa moja kwa Paula Kajala, kwa sababu Fahyma aliweza kuongea na kudai kwamba yeye ni mrembo sana ukilinganisha na walimbwende wengine ama wana mitindo wengine mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini hata nchi jirani na nchi nyinginezo. Sasa Fahyma ili kuonesha hili aliweza kunyoa upara ama kipara kama unavyomuona na kuweza kujiangalia kwenye kamera na kujionyesha hapo. Hii ni dalili tosha inayosema kwamba kama kuna mrembo mwingine yoyote anayejiamini kama mimi, basi anyoe upara kisha apige picha tuone jinsi atakavyotoka na kupendeza. Hiyo ndio dalili tosha kwamba Fahyma alivyoweza kuwatambia mastaa wengine na kuonyesha kwamba yeye ni kiboko yao na yeye ni bora. Kama tunavyojua bwana, recently Fahyma amekuwa akitumia gharama na pesa nyingi sana kupiga picha ama kufanya photoshoot kwa ajili ya biashara zake. Hii ni dalili tosha pia inaonyesha kwamba Fahyma ni kwa jinsi gani anajikubali na kujiamini na anaamini katika kazi zake anazozifanya. Sasa Fahyma ameweza kuacha kama gumzo baada ya kudai kwamba na kuandika kama wewe ni star na unajiamini, ni mrembo na unavutia katika kila sekta na kivyovyote, basi unyoe upara na uweze kupiga picha tuone utakavyotoka, kama utaweza kumzidi ama kumfikia yeye vile ambavyo ameweza kufanya. Hiyo ndio hashtag ambayo ameweza kutuacha nayo Fahyma. Sasa tumeona baadhi ya mastaa wakikomenti, lakini pia na hata baadhi ya wachekeshaji kama Dulivani tumemwona naye amekomenti, na wachekeshaji wengine baadhi ambao pia wameonekana kufurahishwa na hiki cha ambacho Fahyma ameweza kukifunguka ama kukizungumza kwa siku ya leo kupitia kwenye Insta story yake. Sasa tumeona baadhi pia ya comment za wadau wakidai kwamba msiwe tu mnafanya mashindano ama kujibizana kwa vitu kama hivyo kwa mastaa pekee yenu, bali hata mitaani huko tulipo kuna wadada ambao pia wana majina kwenye mitaa na ni warembo na wanavutia kwa kila sekta, na hivyo basi wasiwe wanafanyaga tu challenge hizo huko, basi wakiweza siku moja waingie na mitaani kufanya challenge hizo. Hayo ndio ilikuwa baadhi ya maoni kutoka kwa mmojawapo ya shabiki kwenye comment. Lakini licha ya hivyo bwana, mambo yamekuwa tu ni mengi na trending ni nyingi mjini. Cha msingi tu na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kushare.